Basi Mwenyezi Mungu akishamwona hivyo mja wake, yufkiruhu, anampa unyonge kabisa kabisa. Ameyathibitisha hayo Mwenyezi Mungu kwenye kitabu chake, anasema walau basata Allahu rizqa liibadihi, na lau Mwenyezi Mungu angaliachia ovyo riziki kwa viumbe wake wanadamu wapate vile ambavyo wanataka wao wenyewe, labaghau fil ardi, basi wangalichupa mpaka katika ardhi hii. Walakin yunazzil, lakini Mwenyezi Mungu riziki hiyo anaiteremsha bikadri ma yashau, kwa kiwango ambacho anakitaka mwenyewe. Kwa hivyo utakwenda duniani, lakini huna utakachokipata isipokuwa kile kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuandikia. Na katika baadhi ya maneno nakwambia, Ibn Adam, anta turidu wa ana uridu, mwanadamu wewe unataka hili mambo kwa nguvu na mimi nataka uende polepole kwanza. Wala yakunu, na ninachokuhakikishia wala hayawi illa ma uridu, isipokuwa lile ambalo mimi ninalitaka. Idha sallamta ilayya fima uridu, utakapojisalimisha kwangu kwa yale ambayo nataka mimi Mola wako, kafaituka fima turidu, nitakutosheleza mja, huna nguvu wala huna ujanja, nitakutosheleza kwa sababu mimi ndo ninayekujua, mimi ndo nilokuumba na kujua unahitaji kitu gani. Kwa hivyo ukisalim amri, basi kafaituka fima turidu, nitakutosheleza kwa yale ambayo unahitaji. Wa idha lam tusallim ilayya fima uridu, na ikiwa hukuwa tayari mja kujisalimisha na yale ambayo ninahitaji mimi Mola wako, at'abtuka fi dunya, nachokuhakikishia nitakutesa katika ulimwengu huu. Wala yakunu illa ma uridu, wala hayawi. Hakuna mpangaji wa mambo yako, hakuna serikali yoyote ambayo itakaa pahala ikupangie bajeti, ikae ikufikirie wewe, ikuendeshe vipi kiuchumi, utainuka kinamna gani. Wala yakunu, mimi nakataa, wala hayawi illa ma uridu, isipokuwa yale ambayo nataka mimi Mola wako. Basi wako baadhi ya viumba Mwenyezi Mungu wako hivyo, akishamuona kwamba huyu ana hamu ya kutaka mambo ya dini, lakini akimchawanyia katika mambo ya mali ataharibu mambo yake, basi Mwenyezi Mungu anampa unyonge. Wa inna min ibadi, na wako baadhi ya waja wangu, man la yuslihu imanahu, hakuna kinachotengeneza imani yake illa alghina, isipokuwa utajiri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akishamuona mja huyu anapenda mambo haya na imani yake haitengenekei isipokuwa apewe kitu fulani, basi naam, Mwenyezi Mungu anampa. Walau afqartuhu, na lau kama nitampa unyonge huyu, afsadahu la afsadahu dhalika, hilo jambo kwa hakika litamharibia itikadi yake, atakwenda kwa waganga sasa. Aona kwamba fulani ndiye ambaye anamzikia mizizi kwenye nyumba yake, mpaka biashara zake haziendi, maduka yake yamefunga, viwanda vyake yamefunga. Walau afqartuhu afsadahu la afsadahu dhalika, lau kama huyo nitampa unyonge, jambo hilo kwa hakika litamharibia imani yake. Wangapi waliovaa mahirinzi sasa hivi? Na Waislamu wanaswali hata katika mwezi wa Ramadhani, utamkuta Muislamu amevaa hirinzi bwana. Wangapi katika Waislamu wamepachika talasimu kwenye majumba yao zinapepea, ni walinzi wao na wachumiaji wao wa riski, wanapelekea riski wale, itikadi yao iko hivyo. Yadhunnuna annaha, wanafikiri kwa mawazo yao katika karatasi hizo, tajlibu manfaa, zinaweza kuleta manfaa, watadfa'u ad-darra, na zinaondoa kabisa kabisa matatizo. Utaingia katika nyumba ya Muislamu, ukiangalia juu kuna karatasi inapepea, yule ni mlinzi wake. Hivyo ndivyo walivyo Waislamu wengi. Kwa hivyo Allahu subhanahu wa ta'ala akishamgundua mja wake yuko hivyo, basi humpa utajiri, kwa sababu ndiyo chombo ambacho kitamsababisha kuwa karibu na Mwenyezi Mungu zaidi. Wa inna min ibadi, na wako baadhi ya waja wangu vile vile, man la yuslihu imanahu, hakuna kitu kitakachotengeneza imani yake ikawa sawa sawa, si ya kuiga, si ya mikogo, Si ya maringo, sio imani ya madaha, hapana kabisa. Hakuna kitu kitakachotengeneza imani yake akawa yuko vizuri illa asiha, isipokuwa kuwa na afya nzuri. Walau asqamtuhu, na lau kama huyu ntampa mimi ugonjwa, la afsadahu dhalika, hilo jambo la tosha kabisa kabisa. Haamini mambo ya Qur'ani al-Karim, haamini kwenye kauli ya Mtume kwamba labda a'udhu bikalimati llahi tamma, najilinda kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yalotimia, min sharri shaitanin wahama wa min kulli ainin lamma, kutokana na kila vitimbi na shari za mashetani wote waliokuwa wabaya na shari ya vijicho vya binadamu vilivyokuwa vibaya. Haamini kabisa kabisa mambo hayo, anaamini wengine, anaamini mzizi atakaopewa na mganga wa kienyeji, anaambiwa funga kwenye bega lako huo, na anafungiwa kitambaa cheusi, ndani yake mna karatasi, mzizi huo umevungwa, imeandikwa Ayatul Kursi mle. Basi walau askamtuhu, na lau huyu kama nitampa mimi ugonjwa huyu, la afsadahu dhalika, hilo jambo litamharibia kabisa kabisa imani yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu humpa siha, labda anaweza akampa maradhi kidogo tu ambayo labda flu, mafua kidogo, lakini maradhi yaliyokuwa magumu kabisa, anamwona kwamba hana imani hiyo, hawezi kustahimili. Wa inna min ibadi, na wako baadhi ya waja wangu, man la yuslihu imanahu, hakuna kitu kitakachotengeneza imani yake kwamba huyu mtu yakumu amama rabbihi, atafika wakati asimame mbele ya Mola wake kumwabudu, kaannahu yarahu, kama kwamba yuko mbele yake anamuona pale. Hakuna kitu kitakachotengeneza mpaka kumfikisha hali hiyo illa saqam, isipokuwa ugonjwa. Pale anapokuwa mgonjwa mtu anakiona chuma cha kaburi kile pale pale, naam, musabbaha utatafuta pale, tasbihi italetwa kitandani pale kila wakati, subhanallah, kila wakati la ilaha illa Allah. Msahafu utaenda kuchukuliwa kokote uliko, uwekwe kwenye mchago pale. Akipata afueni kidogo, basi naam, amtazame Mwenyezi Mungu azungumza nini kwenye kitabu chake. Basi hakuna kitu kitakachotengeneza imani yake illa saqam, isipokuwa ugonjwa. Wala usahahtuhu, na huyu lau kama mimi nitampa afya huyu akawa mzima kabisa, anakwenda na yake huyu, kwa hakika la afsadahu dhalika, hilo jambo kwa hakika litamharibia imani yake. Macho yanaona mengi kwa hakika, yatosha kabisa macho hayo kumweza kumwangamiza mtu. Pua yake, mkono wake unaweza kukamata mabinti wa watu, hautojali. Unaweza mkono wake kukamata wake wa watu na macho yake kuangalia mabinti wa watu, wake wa watu. Hatofahamu tena kauli ya Mwenyezi Mungu, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, hatoelewa tena kauli hiyo, kwa sababu afya anayo eti na pesa anazo, mwili anao mzuri. Basi kwa hakika walau sahahtuhu, lau kama huyu mimi nitamfanya kuwa ni mzima, la afsadahu dhalika, hilo jambo kwa hakika litamharibu. Ndio maana utaona binadamu wako wengine magonjwa, wengine walemavu, wengine hana mikono, wengine hana miguu. Hakadha dunia, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoiweka dunia. Amefanya hayo kwa hakima yake kubwa mno kabisa. Wala yusalu amma yafaluhu, wala haulizwi, hajadiliwi kwa nini Mwenyezi Mungu ukafanya hivi, hakuna kumuuliza. Bal hum yusaluna, bali wao Mwenyezi Mungu akiwafanya hivyo na wakileta makombora machafu, wakimpelekea Mwenyezi Mungu maneno machafu, wakimdhania Mwenyezi Mungu dhanna aljahiliya, fikra za kimawazo za kijinga, hapo naam wameangamia. Lakini wakitulia katika mambo ya ibada, naam, Mwenyezi Mungu ndo atawalipa wale ambao wamewenye kustahimili na mitihani hiyo. Wa inna min ibadi, na wako baadhi ya waja wangu, man yatlubu baban min alibadati, anatafuta mtu mlango wa ibada, chochoro za ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe karibu na yeye. Basi anatafuta mtu huyo, lakini Mwenyezi Mungu anachokifanya kwa mja huyo, fa akufuhu anhu, namzuilia, namtilia block asiufikie mlango huo.
Kabisa kabisa. Ndio maana kuna baadhi ya wakati utajihisi kwamba unatafuta nafasi angalau upate muda wa ibada, unakuwa Mwenyezi Mungu anakutia pirika kabisa. Wakati mwingine unatafuta safari ya masomo, nauli ya masomo inakushinda kwa hakika, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashaamua hivyo. Wako baadhi ya waja wangu wako hivyo, anatafuta mlango wa kabisa ibada, mimi ninamzuilia kwa sababu kaila yadkhulahu alujubu, ili nafanya hivi mja huyu kwa sababu namjua kisije kikaingia kwenye moyo wake, kwenye nafsi yake kitu kujiona. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du, faya humata alislami wa hurrasa alaqida. Enyi ndugu wenye kuhama Uislamu na enyi walinzi wa itikadi hiyo, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza nawahusia kama vile ambavyo ni lazima, ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo la kumcha Allahu jalla jalaluhu. Qala al-Imam al-Qurtubi, kabla kwenda katika darsa yetu kidogo niwavute katika maneno ya al-Imam al-Qurtubi mufassiru Qur'ani al-Karim, mwanachuoni ambaye amejitahidi kabisa kabisa na yeye kutoa mchango katika kuwachambua maneno ya Mola wake. Anasema idha stamaa al-abidu, wakati mja atakapokaa kitako pahala akasikiliza maneno ya Mola wake aliye mtukufu wa ila sunnati rasulihi, na kakaa kitako pahala akayasikiliza maneno ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam, lakini biniyatin sadiqatin, kwa makusudio yaliyo mazuri. Mwenyezi Mungu anachokifanya kwa mtu kama huyo, hakukaa kama yuko sokoni, hakukaa kama yuko kwenye maskani, hakukaa kwenye kama vile yuko kwenye kioo anaangalia football, mpira na mashindano yakatokea pale. Hakukaa namna kama hiyo, amekaa kwa makini kabisa, kwa nidhamu kabisa, kwa heshima na taadhima, kwa sababu anataraji kupokea kitu kikubwa, kitu ambacho wakati kinateremshwa wal malaika walikuwa wanaongozana timu kamil, Mikail, Israfil, Malakul Maut na Jibril wanateremka wanakuja kwa Nabii Muhammad, timu kamili. Hakuna shetani yote ambaye labda ataweza kuizidi timu hiyo, pamoja na utaalamu wake alionao, pamoja na elimu yake alionao, lakini timu kwa hakika ilikuwa iko kamili wakati jambo hilo linashuka. Basi mtu anakaa kwa hakika kwa nidhamu na adabu, kwa sababu anategemea kuvuna kitu kikubwa mno. Anasema biniyatin sadiqatin, kwa makusudio yaliyo mazuri Mwenyezi Mungu anachokifanya, au kama yuhibbu Allah, kama vile Mwenyezi Mungu anapenda kwamba mja huyo anapokaa kuyasikiliza maneno yake akae kwa namna kadhaa. Anachokifanya Mwenyezi Mungu, afhamahu Allahu, Mwenyezi Mungu anamfahamisha kama yajibu, kama inavyostahiki mja huyo, vile moyo wake alivyoweka na kikao alivyokaa. Mwenyezi Mungu anamfahamisha kama inavyostahiki mja huyo kufahamishwa. Na kama atakaa kibabe, atakaa kijauri, basi Mwenyezi Mungu anasema saasrif an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, nitaondoa kabisa kabisa jambo la kueleweka maneno yangu kwa wale ambao wanafanya jeuri. Na namna ya kufanya jeuri na kiburi, kukaa sehemu ambayo yanazungumzwa maneno Mwenyezi Mungu ovyo, kukaa ovyo kama uko sokoni vile. Nitaondoa kabisa kabisa jambo hilo la kuweza kueleweka maneno yangu kwa wale ambao wanajivuna katika maneno hayo. Wa in yarau sabila rushdi, na wakifika hatua hiyo mtu hata wakionyeshwa au kuona wenyewe, anasoma mtu Qur'ani al-Karim, anasoma mtu Qur'ani al-Karim, anakuwa haelewi kabisa, ametoka pale hana chochote alichotoka nacho, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashaondoa kabisa jambo la kuweza kufahamika yeye kwenye kitabu chake kwa mtu huyo ambaye takabbara.
Amejivuna kabisa na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in yarau sabila rushdi, na kama utaiona au kuonyeshwa njia ya uongofu, la yattakhidhuhu sabila, hawatoichukulia kwamba hapa leo kwa hakika tumepata jambo kubwa, tumepata jambo la thamani sana, jambo ambalo pengine ilikuwa sisi tunaelemea katika moto wa Jahannam, lakini kwa sababu ya jambo hilo Mwenyezi Mungu ankadhana minha, ametuokoa kabisa kwenye janga hilo la moto. Basi mwenye hata waonyeshwe au kuona wenyewe njia ya uongofu, la yattakhidhuhu sabila, hawatoichukulia kuwa ndio njia kufuatwa hiyo. Walihadha, na kwa ajili hii qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, ndiyo maana mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amiminie rehema nyingi aliko, aliyatamka maneno akasema, baina al-amal, kati ya tendo unalolifanya mja wewe, wa baina alqalbi, na kati ya moyo wako, kati ya tendo unalolifanya na moyo wako, masafatun, hapa katikati yake kuna safari pevu. Safari yenyewe ina mkondo mkubwa sana, na chombo chako ikiwa ni chepesi, basi unaweza kutumbukia katika chombo hicho, katika bahari hiyo ambayo ina kina kirefu. Masafatun, kuna safari, kuna masafa makubwa. Hata tendo ulibembeleze, ulibebe kwa mikono miwili, ulihifadhi kabisa kabisa, ulipeleke kwenye moyo, pana safari ambayo ndefu sana. Hata Mwenyezi Mungu alikubali jambo hilo. Na la kusikitisha, wa fi tilka almasafati, na katika safari hiyo, katika masafa hayo, quta'u turuqin, wako majambazi pembeni, wako majambazi njiani, wanavizia kitendo ambacho unachokifanya wewe, an yasila ila alqalbi, kuja kufika moyoni, hicho wanakisubiri kabisa wapate kukipiga panga kisiweze kufika, kwa sababu wanajua jambo lolote linapofika moyoni kwa mtu, ikiwa ni sala, ikiwa ni funga, ikiwa ni kusoma Qur'ani al-Karim, basi halikubali kabisa kabisa. Likiingia moyoni lazima mtu linambadilisha, anakuwa vingine tofauti kabisa kabisa na pale ambapo hajaingia katika mambo ya ibada. Hata jambo la kumtaja Mola wake, bas qalbuhu yakunu mutmainna, moyo wake unakuwa unatulia kwa sababu ya kumtaja Mola wake tu. Chukulia jambo la swala pekee yake, Allahu subhanahu wa ta'ala anasema inna salata, hakika ya sala ikiwa itasaliwa vilivyo, itachungwa hukumu zake, itachungwa mambo yake, ataangaliwa Mwenyezi Mungu mle, ataiwa mtu fikra zote ziko kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Tanha anil fahshai wal munkar, akiondoka katika ibada ya swala haikubali, lazima inamkataza katika mambo ya maovu na mambo machafu. Akienda nyumbani anakuwa ni mtu mmoja katengenea vizuri sana. Basi Ibnul Qayyim anasema wa fi tilka almasafati, na katika safari hiyo, masafa hayo, baina ya tendo unalolifanya na moyo wako, safari hiyo kwa hakika kuna majambazi wanavizia kitendo ambacho unakifanya wewe. Tayib, akaendelea mbele akasema fatara rajula, kwa namna hii ndo utamuona mtu kathira salati, mwingi wa kusali, kusali na swala sana, jitahidi mpaka swala za usiku anazo, duha anayo, kathira siyami, mwingi wa kufunga, hata katika ibada za sunna, funga za sunna, basi naam, yeye yuko mstari wa mbele. Kathira dhikri, anamtaja Mwenyezi Mungu kwa sana. Kathira tilawati lilquran, mwingi wa kuisoma Qur'ani al-Karim. Na katika mwezi uliopita huwa Ramadhani, alhamdulillah, tulikuwa na maimamu wengi sana ambao wanasalisha tarawihi, bal baadhi yao unastaladh kabisa, unatamani swala isimalizike kutokana na qiraa aliyokuwa nayo. Moyo wako unakuwa haustahimili tena, mwili wote unatikisika kwa sababu ya imani uliyopata ndani ya ibada ya swala.
Basi utamwona mtu kathira litilawati alquran, mwingi wa kusoma Qur'ani alkarim, walam yasil min dhalika alamal, na wala halikufika katika matendo hayo, ila qalbihi, kwenye moyo wake, shay'un, chochote katika hayo hakuna hata kimoja. Watizameni maimamu waliotusalisha katika mwezi wa Ramadhani wakoje akhlaki zao. Watizameni wale ambao wamehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu wakawa tusalisha katika mwezi wa Ramadhani wakoje tabia zao baada ya kumalizika mwezi huu, wapelelezeni wakoje. Na hawa ndio walikuwa wanaswalisha wa tunakubali sana, lakini kama vile ambavyo amesema Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, alivyosema mwanachuoni huyu, umira nnasu an ya'malu bilqur'ani, watu waliamrishwa badala yake kuifanyia kazi Qur'ani, fattakhadhu tilawatahu, wakafanya kile kisomo chake ndo mtu anahisi kwamba kafika kwa hakika. Mpaka wengine maimamu wa misikiti wanajitangazia, jamani, tuendeni kwenye mashindano, kwa sababu mimi sio msomaji sana, mmesema kidogo tu, nimekosea kosea, lakini alhamdulillah kipolo cha mapembe kiko nyumbani.